Need you to feel, I need to feel you next to me. I need to feel you next to me. So stand with me in my troubles, my situation. Stand with me. Jesus, stand with me. Stand with me, stand with me, Jesus. In whatever situation I'm going through, Jesus. In whatever situation I'm going through, Jesus. Hey, stand with me, stand with me, fight for me, Jesus.
Clap a hand to Jesus.
Stand with me, yeah.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
If you're in this house, clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
You don't need to fight.
Hauhitaji kupambana.
You need Jesus to stand with you.
Unahitaji Yesu asimame pamoja nawe.
You don't need to fight with your enemy.
Hauhitaji kupambana na maadui zako.
What you need is Jesus to be on your side.
Unachohitaji, unahitaji Yesu kwa upande wako.
You don't need to fight because the battle belongs to Jesus.
Hauhitaji kushindana, kwa sababu vita ni vya Yesu.
What you need in your life is Jesus to stand with you.
Unachohitaji kwenye maisha yako ni Yesu kusimama pamoja na wewe, kusimama pamoja na wewe, kwa sababu kama Yesu atasimama pamoja na wewe,
To stand with you. Because if Jesus will stand with you, surely your battle is easy.
hakika vita vyako ni rahisi.
You will never lose battle.
Hauwezi kupoteza vita, hauwezi kupigana peke yako.
You can't fight alone. I say, stand with me, Jesus.
Ndio maana nasema simama pamoja na wewe Yesu, kwa sababu nafahamu
Because I know there is no way I can overcome my enemy.
hakuna namna nitawashinda maadui zangu,
I don't have the power to overcome my enemy.
sina nguvu za kuwashinda.
I know there is power in you, Jesus.
Najua wewe ndio nguvu yangu Yesu.
There is something in you, Jesus.
Ndio maana nasema simama na wewe, kuna ushindi pamoja
There is victory in you, Jesus. So what I need, Jesus, I need you to stand with me.
na Yesu. Hitaji wewe usimame
Because I know you know my battle.
unafahamu,
Because I know you know my enemy.
kwa sababu nafahamu maadui zangu, kwa sababu nafahamu natenda, kwa sababu nafahamu
Because I know you are moving. Because I know you are Savior. Because I know it's only you can save me.
kwa sababu nafahamu ni wewe peke yako unaniokoa, kwa sababu nafahamu hakuna mwingine wa kuniokoa, kwa sababu nafahamu ni wewe tu wa kuniokoa.
Because I know nobody can save me. Because I know the only you can save me. That's why I'm crying to you right now.
Ndio maana naomba sasa kusema Yesu, simama pamoja nami.
To say, Jesus, stand with me. I don't know where I'm going.
Sifahamu ninakoelekea, unaifahamu changamoto yangu, unafahamu vita vyangu, unafahamu kinachoendelea kwenye maisha yangu.
You know my challenge. You know my battle. You know what is going on in my life. What I need is Jesus.
Ninachohitaji Yesu, kwa sababu nimeomba vya kutosha, nimepambana vya kutosha, kila siku, usiku na mchana, naomba usiku na mchana, bado changamoto, bado vita, bado matatizo, lakini Yesu, ninachohitaji sasa ni wewe kusimama pamoja nami.
Because I prayed enough. I fasted enough. Every day, day and night. Praying, praying day and night. Still challenge, still battle, still trouble. But Jesus, what I need now, it is you to stand with me. I'm tired to pray because every day when I'm praying, every day I'm praying, I don't see breakthrough.
Nimechoka kuomba, kwa sababu kila siku napoomba, kila siku napoomba siona mpenyo.
Now that's why I call you Jesus.
Sasa ndio maana nakuita Yesu, ninakutaka Yesu usimame pamoja nami, kwa sababu adui zangu wanaongea kelele kwa habari ya maisha yangu, wanaongea mabaya kwa habari ya maisha yangu.
I want you, Jesus, to stand with you because my enemy, they are talking nonsense about my life. They are speaking bad about my life. So what I need, Jesus, it is you to stand with me.
Wanachohitaji Yesu ni wewe kusimama nami, kusimama pamoja nami,
To stand with me. Because you are the one you died for me.
kwa sababu wewe ndio uliokufa kwa ajili yangu.
This is what you need in your life.
Na hiki ndio unachohitaji kwenye maisha yako.
You need him to stand with you.
Unamhitaji yeye asimame pamoja na wewe.
You know, most of us as a Christian, we think we know better,
Unajua tulio wengi kama Wakristo tunafikiri tunafahamu vizuri zaidi, wakati hatufahamu chochote.
yet we know nothing. So most of us as a Christian, we think we know better, but we know nothing.
Kwa tulio wengi kama Wakristo tunafikiri tunafahamu zaidi, kumbe hatufahamu chochote.
You know, sometimes we are investing our effort to pray hard, but we can't.
Unajua wakati mwingine tunawekeza jitihada zetu kuomba kwa kadri tuwezavyo,
But remember, he said one thing.
lakini kumbuka alisema kitu kimoja,
If I'm on your side,
kama niko upande wako
no one can overcome you.
hakuna wa kukushinda.
Even if you are silent,
Hata kama ukinyamaza kimya,
But if Jesus is stand with you,
Lakini Yesu amesimama na wewe.
who can overcome you?
Nani wa kukushinda?
Who can overcome you?
Nani wa kukushinda?
So sometimes you need to call him in your prayer to say, Jesus, I don't know my battle how big is,
Kwa wakati mwingine unamhitaji kumuita katika maombi yako, kusema Yesu, sifahamu vita vyangu jinsi ilivyo kubwa, lakini ninachohitaji ni wewe kusimama nami.
but what I need, it is you to stand with me. I know one thing, might as you are, great as you are, saved as you are, victory as you are, you are mighty God as you are.
Nafahamu kitu kimoja, mwenye uwezo kama ulivyo, mkuu kama ulivyo, mwokozi kama ulivyo, mshindi kama ulivyo, mwenye Mungu mwenye nguvu kama ulivyo.
So I know about you.
Kwa
I don't know about my enemy.
sifahamu kwa habari ya maadui zangu, kwa wao wanafahamu kwa habari ya maadui zangu.
So you know about my enemy. So what I need now, it is you, Jesus, to stand with me.
Ninachohitaji sasa ni wewe Yesu kusimama pamoja nami popote nilikwenda, simama pamoja nami Yesu.
Wherever I go, stand with me. Stand with me, Jesus. Why?
Kwa nini?
Why you need him to stand with you?
Kwa nini unahitaji asimame na wewe?
Because it's only him can save you.
Kwa sababu ni yeye peke yake wa kukuokoa.
It's only him can overcome your battle.
Ni yeye peke yake wa kuishinda vita yako.
It's only him.
Ni yeye peke yake
He knows you better more than anyone.
anakufahamu wewe zaidi kuliko mtu mwingine yote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So sometimes we are fighting for no reason.
Kwa wakati mwingine tunapambana bila sababu yoyote.
Why we are fighting for no reason?
Kwa nini tunapambana bila sababu yoyote?
Because we think we can overcome.
Kwa sababu tunafikiri tunaweza kushinda.
We cannot overcome.
Hatuwezi kushinda.
What we need, if you are a servant of God, if you are a child of God, sometimes we are investing a lot.
Tunachohitaji, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wakati mwingine tunawekeza vya kutosha,
We are praying better we can.
tunaomba kwa kadri tuwezavyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are fighting a battle.
Tunapambana vita, lakini alisema vita ni vya kwangu, vita ni vya kwangu.
But he said, the battle belongs to me. The battle belongs to me. So meaning, if you know how to call upon his name, there is no way, there is no way devil can overcome you.
Kwa maana yake kama unajua namna kuuliza jina lake, hakuna namna, hakuna namna shetani kukushinda, hakuna namna.
There is no way those who speak a curse upon your life, they will overcome you.
Waliotamka laana juu ya maisha hawezi kukushinda.
That's how you need him to stand with you.
Ndio maana unahitaji yeye asimame na wewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Yes, it's better to pray,
Ndio ni vizuri kuomba, lakini kutambua
but to acknowledge that he must stand with us
kwamba lazima asimame pamoja nasi ni muhimu sana.
is very important. Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
There is no way we can overcome our enemy
Hakuna namna tukawashinda maadui zetu
if we don't acknowledge him.
kama hatujamtambua yeye.
Wherever we go, what we need,
Kokote tukienda, tunachohitaji
it's him to stand with us.
ni yeye kusimama pamoja nasi, kwa sababu imeandikwa vita ni vya Bwana.
Because it's written, the battle belongs to him. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, most of the time, we like to know the power of darkness.
Unajua muda mwingi tunakosa kufahamu ile nguvu ya giza.
This is not our work.
Hii sio kazi yetu, kwa sababu shetani hana na hana nguvu yoyote.
Because the devil is useless and powerless. Even we cannot mention even his name.
Hata kwa sababu unachofahamu sasa,
Because what I know now is devil is failure.
shetani ni wa kushindwa.
In his way. In his way is failure.
Ameshindwa katika njia zake, katika njia yake ameshindwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So as long you know how Jesus, powerful he is, mighty he is, great as he is, as long you know it, call him to stand with you.
Kwa kuwa unafahamu jinsi alivyo Yesu, mwenye nguvu kama alivyo, mwenye uwezo kama alivyo, kuu kama alivyo, kwa kuwa unalifahamu hilo, mwite kusimama na wewe,
To stand with you.
kusimama na wewe.
You don't need to fight.
Hauhitaji kupambana.
Since the day when God called me,
Tangu siku Mungu aliponiita,
I've never prayed the fighting prayer.
sijawahi kuomba maombi ya kushindana.
I've never prayed the fighting prayer.
Sijawahi kuomba maombi ya kushindana.
What I know, the one who died for me, if he's on my side, I'm just walking joyful.
Ninachofahamu, aliyekufa kwa ajili yangu, kama yuko upande wangu, mimi natembea kwa furaha, kwa sababu nafahamu maadui zangu.
Because he know my enemy. One of my friends, he asked me, he said, Prophet Sanga, I've seen your teaching.
Rafiki yangu mmoja akaniuliza, akasema, Nabii Sanga, nimeona mafundisho yako, kwa nini wewe haupambani?
Why you don't fight? Say, it's not my work to fight with enemy.
Nikasema sio kazi yangu kupambana na maadui, hiyo ni kazi ya Yesu, hiyo ni kazi ya Yesu kupambana na maadui zangu, kwa sababu ni mwana-kondoo wa Mungu, yeye ni simba wa Yuda.
It's the work of Jesus. It's the work of Jesus to fight with my enemy. Because I am a lamb of God. He is a lion of Judah. Praise God. So I know.
Kwa nafahamu
Praise God. So what you need as a Christian, it is him to stand with you.
kwa unachohitaji kama Mkristo ni yeye kusimama na wewe.
You will see things going easy.
Utaona vitu vinakwenda kirahisi kirahisi, hautateseka, hautateseka.
Easy. You will never struggle. You never struggle. Why you never struggle?
Kwa nini hauwezi kuteseka?
Because if he stand with you,
Kwa sababu kama amesimama pamoja na wewe,
who can overcome you?
Nani wa kukushinda?
Who can touch you?
Nani wa kukugusa?
Who can curse you?
Nani wa kukulaani?
Who can curse you?
Nani wa kukulaani wewe?
So the danger is, we think we know the word of God better more than the Holy Spirit.
Hatari ni hii. Tunafikiri tunalifahamu neno la Mungu zaidi kuliko Roho Mtakatifu.
This is the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Other problem, we are hearing about the work of devil
Tunasikia tu kwa habari ya kazi ya shetani zaidi ya kazi ya Mungu.
more than the work of God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
We must focus to know how God mighty is, how God powerful is, how God great is.
Lazima tuwe na mlengo kujua jinsi gani Mungu wetu alivyo na uwezo, namna gani Mungu wetu alivyo na namna gani Mungu alivyo mkuu.
If we know his power, there is no way we can waste our time to fight with devil.
Tukifahamu nguvu yake, hakuna namna tukapoteza muda wetu kupambana na shetani,
Because in our battle, we say one thing: Jesus, stand with me.
kwa sababu katika vita vyetu tunasema kitu kimoja, Yesu, simama pamoja na mimi,
Stand with me.
Simama pamoja nami.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.